Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nitasoma kwa kusikia kwenu. Mungu, Zaburi 46 iko na vifungu 11. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni muyatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Basi Bwana, twakusihi ikakupendeze mchana wa leo kutusaidia tunapolijia neno lako. Fungua mioyo yetu, fungua akili zetu, mtiririko mwema wa mawazo, ufasaha twauliza kutoka kwako. Ikupendeze kwamba siku ya leo neno lako linavyokuja ukaruhusu Roho wako akafanye kazi kupitia na neno hili kuwavuta wale ambao hawajakuja katika imani ya kweli, imani ambayo inapokea wokovu kutoka kwako. Wale ambao umewaokoa uwathibitishe na kuwaimarisha katika kweli yako hii, ili kwamba pamoja na mzaburi tukaseme kweli Mungu, God is our refuge and our strength, a very present help in times of trouble. So we glorify you, Lord, and we honor you. In Christ Jesus' name, we pray, trusting and believing. Zaburi ya 46, kichwa tumepeana God the refuge of his people and conqueror of the nations. Bwana ambaye ni kimbilio la watu wake. Sasa tunaishi katika ulimwengu ambao umeanguka katika dhambi na kuepukana na uhalisia na ukweli wa nyakati na mida ya tabu na shida inakuwa hali ya kujidanganya. Maana Mida na masaa ya shida na tabu tuko nayo kila wakati. Hard times in relations, hard times in our economies, hard times in the loss of loved ones. Katika kupoteza wapendwa, katika hali ya mahusiano, labda hili litakushangaza. Mwezi ule wa 5 nikiwa Nairobi nimepata kujua kuna dada, simjui on a personal level, lakini mchungaji fulani anamjua na akatupia ushuhuda wake. Anasema huyu dada alikuwa amekutana na huyu mchungaji na akamkuta akiwa mlevi chakari, mlevi kupindukia. Na alipoulizwa na yule mchungaji nini haswa, akasema, angalia mchungaji, sijawahi kuwa hivi tangia kukua kwangu. Sasa mchungaji akataka kujua nini limepelekea hivi. Akasema sijaweza kuja in terms na yale ambayo yalitukia Oktoba tarehe 15 mwaka jana. Sinyi mwajua kulitukia nini Oktoba tarehe 15 mwaka jana? Twajua, sio? Ndio ile siku nafikiri kama sijakosa ambayo baba ambaye ilikuwa tarehe ngapi? Ya huyu mama anasema tangu baba aondoke hajaweza kuwa na amani. Tuko May 2026. Terrorist attacks, tsunamis, hizi shida zote ambazo tutakuwa twajidanganya na zile mafundisho potofu ya kwamba ukija kwa Yesu kutakuwa salama. Hapana, Yesu aliyanena haya. Yohana 16 mstari ule wa 33. Ulimwenguni mtakuweko na dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa nini? Nimekwisha ushinda ulimwengu. Yesu hakutuahidi kwa wale waumini kwamba ati hapa utaishi starehe. Hapana. Katika changamoto hizi zote, katika mambo yale unapitia, labda tunakuja katika Zaburi ya 46. Lakini labda kabla ya kuingia, swali niko nalo kwako ni hili: katika nyakati kama hizo, katika muda kama huo, wewe kama muumini wafanya nini hususan? Ni rahisi kumnena Mungu vyema, ni rahisi kumtamka Mungu vyema wakati mambo yako shwari, maisha yako salama, pesa uko nayo, mambo yanaenda kama unavyotarajia. Je, ule wakati ambapo mambo si sawa sawa na vile unavyotarajia, unatamka nini? Na hili pia nililete kwenu kwamba wakati mwingine, because of the busyness, not business, the busyness of life, that the word of God is being presented to you, neno la Mungu lawasilishwa kwako, lakini uko busy na mambo mengine yote. Mungu huruhusu mambo kama haya kukufika ili apate attention yako. Because we don't pay attention to God's word, He allows such things to happen at times. You see, October 15th brought the entire nation to a halt. Sawa sawa. Everybody was busy. Opposition wako na kelele, government iko na kelele. What happened? We all came to a halt. And we remember, one day, one time, you will die. God allows it to be so. Lakini maneno hata ya James Orengo akisema, sikutaraji kutafika siku kama hii. Wanapata walikuwa wamemweka baba, eh? Sikutaraji. Maandiko yamenena, Adamu, ile siku utakula Kufa utakufa. But then there is a guy, mchanganuzi wa maandiko, anasema hivi with regards to Psalms 46. Here is a psalm to bring comfort and strength to those who put their trust in God and to challenge those who have no time for God. Here is a psalm. Psalm 46 is a psalm that brings comfort and strength. Sasa, what's the occasion? Nini ilipelekea mpaka zaburi hii kuandikwa? Wengi wa wachanganuzi wa maandiko wanasema hii zaburi imeandikwa wakati yule taifa la Israeli liko under siege. Sennacherib mfalme wa Asiria amekuja na ameuzunguka mji wa Yerusalemu. Utaenda ujisomee mwenyewe Wafalme wa Pili mlango wa 17, 18, 19. Nenda kwa nabii Isaya 36, 37, 38, utayaona haya yakiwa yamenakiliwa. Wamezingirwa na wanajeshi wa taifa geni. Na mchanganuzi wa maandiko anaitwa Barnes anasema hivi, he points out on all the circumstances of this invasion. Isaiah 36:2 inatuonyesha kwamba kuna jeshi kuu lilikuwa limewazingira hawa jamaa. Hawa hawa waliokuwa wamezingira Yerusalemu, taifa la Mungu Israeli, walikuwa wamepiga mataifa mengine na kuleta uweze the circumstances mpaka zaburi hii iandikwe, ile hali ilikuwa vipi? Lakini pia inatuonyesha katika hiyo hiyo Isaya 37:14 hadi 20 Mfalme Hezekia alivyokuwa na tumaini kwa Mungu pamoja na watu wake wote, lakini hatimaye tena kushindwa kwa taifa hili ambalo lilikuwa limezingira taifa la Israeli, hususan Yerusalemu. Makabila 10 washaenda, wamebaki hawa. Now this Psalm 46 is the first amongst the three psalms that are all the songs of triumph. 46, 47, 48. Zaburi za kumtukuza ama kumwinua Mungu, zaburi za ushindi. Lakini tena kando na hilo, zaburi hii ya 46 inawekwa miongoni mwa zile nyimbo ama zaburi zinazoitwa nyimbo za Sayuni. Unakumbuka wakiambiwa wakiwa mateka waimbe nyimbo za kwao, wanasema tutaimbaje nyimbo za Sayuni katika in a strange land, one of the songs of Zion. But now to the psalm itself. Huh? Unapoiangalia hii zaburi, mimi kwa uchunguzi kidogo nimeweza kupitia, I can say this, the psalm is about God. Hii zaburi ni kuhusiana na Mungu. Sasa kwa uharaka, mara nyingi tunapofika Zaburi 46, linalokuja kwa uharaka katika akili yetu ni Zaburi 46:10. Be still and know that I am God. Na labda tukifika hapo utaona kwamba yale mawazo uko nayo kuhusu huko kukuwa still, be still and know that I am God, huenda yakawa makosa kulingana na zaburi hii. What did God mean when he said be still and know? Be still, what does he mean by that? Tutafikia hapo. Lakini zaburi hii ne jina Mungu limerejelewa karibu mara 10. Ndio maana nasema hii zaburi hususan ni kuhusiana na Mungu. Mstari wa kwanza tayari umeanza na Mungu. Mstari wa 4 Mungu. Mstari wa 5 mara 2 Mungu atatajwa. Mstari wa 7 mara 2 jina la Mungu linatajwa. Mstari wa 8, wa 10 na wa 11, 11 atatajwa mara 2 Mungu. Na ndio maana nasema kama ni kuichunguza hii zaburi hususan ni kuhusiana na Mungu. Have you ever sat down to contemplate on God? The psalmist says, Mungu, God is our refuge and strength, a very present help in times of trouble. The psalm can be divided into three major sections, and there's the same thought in all those three sections. Yaweza gawanywa mara tatu hii Zaburi. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mstari wa nne mpaka wa saba, mstari wa nane mpaka wa 11. Lakini kuna timu moja ambayo inajirudia katika hayo yote. God's established presence and God's strength. Uwepo wa Mungu uko dhahiri katika hii sehemu zote tatu. Utaona kwamba Mungu uwepo wake yuko, yani Mungu yuko. Sasa tunavyoingilia Zaburi, nataka nimekutangulizia kwa nini iliandikwa. Nataka kuona yale mawazo ya Hezekia pamoja na taifa wanavamiwa. Ukienda kusoma kwanza kwa Isaya utaona anatumana kwa Isaya, anasema angalia, we are in distress. Wakati wa kuzaa mtoto imefika, lakini hamna nguvu. Sasa wako ambao wanaamini iliandikwa na Hezekia, wengine wanasema hapana, imeandikwa na wana wa Kora, wala hakuna uthibitisho kamili nani kaiandika. Lakini tukiingia katika ile sehemu ya kwanza, basi mstari wa kwanza hadi wa tatu tunaona threats from natural convulsions, hatari ambazo zinakuja kutokana tu na mambo tu ya natural, uhalisia tu. But look at how the psalmist starts. And he says Mungu. 46:1 anaanza kwa kusema Mungu, kama vile anavyoanza mwenye kuandikia Waebrania, God, God, God. That's why I ask you, do you sit down and contemplate on God? But he says, God is our refuge. Kweli tumezingirwa, kweli maadui wameongea mbaya kuhusu huyu Mungu, wamenena hata mataifa mengine tumeangusha, msidanganywe na Hezekia. Sasa ukichukulia ni Hezekia, Hezekia anasema Mungu, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. But what refuge is similar to that term shelter, a place of safety away from a particular danger, a high place, a high tower, a retreat beyond the reach of foes. Naposema Mungu, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, yaani kwa Mungu tuko salama. Kweli maadui wametuzingira, lakini katikati ya hayo mwenye kunakili hii Zaburi anasema Mungu kwetu ni kimbilio. We are safe. Maadui hawawezi tufikia. In fact, mwingine ameelezea akasema refuge means somewhere or someone to trust in. So there are two thoughts here, trust and safety. So there's God, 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 the creator of the heavens and the earth, the almighty God, the omnipotent one, the omniscient. He is our refuge. In the midst of your troubles, in the midst of all circumstances you're facing, wakati mambo hayako salama, what do you think about God? He said, God is our refuge. Mawazo yanapokuwa ni mengi, wakati unakuta umejaribu hili, umejaribu lile, mambo hayaendi kama unapotarajia. Mzaburi anakuambia asubuhi ya leo, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, mahali ambako tuko salama. Lakini tena anaendelea anasema, and he is our strength, he is our protection. He is, when he talks of strength, he means power. Yani huyu Mungu Kando na kwamba ni kimbilio tu, ni Mungu mwenye nguvu, na kwa nguvu hizo na uwezo huo ndio anautawala ulimwengu. So God is our refuge and our strength. And then a very present help in times of trouble. Now the psalmist would have simply said, a present help in times of trouble. He says, a very present help. What that means is God is very present in the sense that God has proven his ability to see and care. When he says God is our very present help, wamethibitisha kwamba Mungu yuwatuona, Mungu yuwatujali. Na kwa hivyo si ngumu kumwona Mungu hata katikati ya shida. Si ngumu kumwona Mungu wakati wa taabu. He is not hard to see or to perceive, but rather God is near and accessible. He can be greatly found in times of trouble. Ule wakati wa shida tumezingirwa kweli. Wanasema God is our very present help in times of trouble. Now, in way of application, I'm asking you, I'll keep repeating this mpaka iingie kwa akili yako. Wewe wamnena vipi Mungu wakati mambo hayawi kama unavyotarajia? I'm 100% certain if I were to ask each and every one of you right now, if I were to face each and every one of you, you have trouble in your life. Now the question to you is this: huyu Mungu wamuonaje wewe? Now, all those troubles, and the psalmist says, God, God, God is our refuge. In way of application, look, this trouble that you are facing here is nothing compared to the trouble that is awaiting you if you are not saved. The trouble that is awaiting the unbeliever is nothing compared. The troubles you're going through right now, nothing compared to the trouble that awaits you. I know you are wondering, so where are you going with this? So the first time that the word refuge appears in Psalms, in the second Psalm, read with me, Zaburi ya pili, uangalie inasemaje kuhusu Mungu kuwa kimbilio kwetu. Zaburi ile ya pili, mstari wa 12. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. My question to you is, have you found refuge in God against his wrath? Je, umepata usalama katika Kristo kinyume na ghadhabu na hasira ya Mungu ambayo inangojelea wale wote ambao hawajamwamini, hawajaweka tumaini lao kwa Kristo? Ni kweli wapendwa, hapo ulimwenguni shida ziko, tabu ziko. Tumaini letu liko wapi? Kimbilio letu ni kwa Mungu. Lakini kuna tabu na shida zaidi ya hiyo. Na sasa kwa sababu ya hiyo, mzaburi anasema, kwa hiyo hatutaogopa. Because God is our refuge, because God is our strength, we will not fear. Hatutaogopa. Alafu anapeana yale mambo ya ambayo mwanadamu hauna control over. He says, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. If the world were to be carried away, if the mountains were to be carried into the sea, the psalmist says, we will not fear. Why? God is our refuge. God is our strength. Angalia, Picha anayopeana hapa, ngoja nikusomee. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Wangapi wame experience earthquake? Umeshaisikia mtetemeko wa ardhi? Wangapi? Hakuna. Maanake huku kwetu si kawaida sana vile, mara moja moja. Lakini huu mzaburi anasema hata wacha tu mtetemeko wa ardhi, hata nchi ibadilike, milima, yani yaonyesha vile vitu ambavyo kwa mwanadamu ndio most stable. Ukisoma Mhubiri 1:4 utaona kwamba kulingana na mwanadamu ardhi pako stable, lakini anasema hata iondolewe, igeuzwe, milima ing'olewe. Wewe fikiria mlima Kilimanjaro Punic, uone ndio huo. Alafu jamaa anasema tena katika hiyo siogopi. Kwa nini? Mungu ni kimbilio langu, tena ni nguvu yangu. So ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, anasema wala hatutaogopa. Mstari wa 3, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Though the earth be removed, mountains carried into the sea, due to catastrophic events like landslides, earthquakes. Yet the psalmist says, I will not be moved. I will not fear. Mchanganuzi mmoja amepeana summary ya hii sehemu akisema, the psalmist considered the most frightening, the most humbling natural phenomenon imaginable. He then made the reasoned estimation that God was greater than them all, and fear before these in some way robbed God of some of his honor. Yaani anapoangalia ulimwengu uondolewe, milima ing'olewe, akiangalia hayo na yule Mungu anasema hapana, he is more powerful compared to this. I don't know what you're going through. I cannot tell. But God is our refuge. God is our strength, a very present help. He can be greatly found in times of trouble. But hear me and hear me clearly. It is in time of trouble when we know whether you believe in the God of the Bible or you claim to believe in him. Ni wakati wa shida na tabu na matatizo ndio tutajua. Angalia, wamezingirwa na bado mawazo yao yako kwa yule Mungu twamjua. Yule Mungu ambaye ametuchagua sisi twamjua. He is a very present help in times of trouble. Lakini mara ngapi tunapokumbwa na shida, kwa nini Mungu ameruhusu haya? Kwa nini nakaa hapa huu muda wote? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hatukumbuki kwamba haya yote hutendeka kwa wema kwa wale wampendao Mungu. My question is, what are your thoughts of God when you're facing trouble? What are your thoughts of God? But then I will still insist on this. Has God become your refuge? Je, Mungu amekuwa kimbilio kwako wewe ambaye unaniangalia? Kayuyu, has God become your refuge against that eternal wrath? Because that's more important than the troubles that we are facing here. And then we go to the second part quickly, verses 4 through 7. Allow me to start all the way from verses 6 as I go up. Huh? Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki. Why I'm doing this is because verse 4 talks of a city ambapo Mungu yuko, kuna mto na vijito vyake. Now verse 4 is in the midst of Maji yamegarikishwa, yako na hasira, milima imeondolewa, sawa sawa, imerushwa katika bahari, ardhi yabadilishwa. Alafu mstari wa 6, mataifa nayo yanaghadhibika, falme zimetaharuki. So this is what I can say about these two parts. Huh? To emphasize the security of God's people, a parallel is drawn between what is observed in nature, verses 2 and 3, and among the nations in verses 6. Ili kutilia mkazo kwamba watu wa Mungu hata katikati ya tabu hizi zote huwa wako salama. Parallel Kiswahili. Ya baba, siku hizi wewe Mswahili bana, tusaidie. Parallel Lennox, Punic. Parallel Joshua. Oh, kumbe tuko pamoja, sawa. Parallel sambamba. Sambamba ya nini? Haya, wacha tutumie hilo neno sambamba, maanake angalia mstari wa 2 na wa 3, natural phenomena, earthquakes, landslides, every stuff. Huyu mzaburi amechukua mawazo yake akapeleka juu kabisa, yani hata haya yakitukia, alafu huku analeta mataifa sawa sawa, falme zimeinuka, zimeghadhibika, ziko na hasira. So kuna hiyo usambamba, sawa sawa. And what is that? If you like parallelism or contrast, look at it. Huh? The waters in verse 3, they rage. Maji katika mstari wa 3 yanavuma. Naomba ile nyimbo. Sasa leo nilikuwa nafikiri utaongezea tufani inapovuma. Tafadhali wiki ijayo Mungu akikuwezesha lunga pia tufani hapo. Sawa? The waters rage, the nations also raging. In verse 6, mountains toppled and were carried, verse 2. Kwa hiyo hatuogopa ijapobadilika nchi, milima mioyoni ijapotetemeka mioyoni mwa bahari. But ukiangalia mstari wa 6 pia hizi falme, mataifa yanaghadhibika, falme zinataharuki. The earth removed or changed in verse 2. Ijapobadilika nchi, then the earthly superpowers that melt, mataifa yakighadhibika, falme zikitaharuki. Akaitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Kote kote, natural phenomenon, alafu mataifa na falme zimeinuka. Lakini katika haya yote, hebu nenda nami mstari wa 4. Katika hayo yote, angalia mstari wa 4 wasemaje? Angalia mstari wa 4 wasemaje? Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Nimesema katika hizi sehemu zote tatu mambo yako dhahiri ni haya: God is present, na strength ya Mungu, nguvu, uweza wa Mungu uko dhahiri. Nchi imeng'olewa, imebadilishwa, milima imetolewa, mataifa yameghadhibika, falme zimetaharuki. Angalia, kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu. Wala halimshtui Mungu, wala halimtatizi Mungu, wala halimsumbui Mungu. Alafu yasema patakatifu pa maskani zake yeye aliye juu. Sasa kukuonyesha kwamba Mungu yuko hapo, sikia mstari wa 5. Mungu yu katikati yake. Katikati ya nani? Ule mji tumesema mawazo yako yawe wamezingirwa, sawa sawa. Mfalme Senakerib ameinuka kinyume na Yerusalemu, na wamewaonyesha kwamba angalia mataifa mengine tumeangamiza, nyinyi ni kina nani? Lakini mzaburi sasa anapoandika kukumbuka, anasema kuna mto vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Hawa wamezingira hapa, huyu yu katikati yetu, tena yu juu, hawawezi mfikia.
Tuko salama. Ndio maanake Mungu kwetu sisi ni kimbilio na ni nguvu, msaada upatikanao karibu wakati wa mateso, msaada upatikanao tele. Anasema Mungu yu katikati yake, Yerusalemu hautatetemeshwa. Kwa nini? Mungu atausaidia asubuhi na mapema. What does he mean by that? Mungu atausaidia huu mji asubuhi na mapema. Nimekwambia wewe ndio ujisomee mwenyewe. Walikuwa wamezingira. Hezekia akatumana kwa Isaya. Walikuwa wanajua hapa ipo issue. Asubuhi na mapema walipoamka, ile jeshi la maadui 185,000, 185,000 dead. That's what he means. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Early in the morning, 185,000 soldiers of the enemy camp dead. Sijui kama tuelewana mpaka hapo. In the midst of all this, atausaidia huu mji asubuhi na mapema. Now, what that implies is this, huh? Yale maswali sometimes watu wakati ukiuliza, sasa Mungu ameniruhusu nikae kwa hii shida huu muda wote kwa sababu gani? He is the one who determines, huh? Asubuhi na mapema we hujui ni wakati gani. Kama wapitia shida, wapitia tabu, wapitia mateso, wapitia dhiki, God is your refuge. He is your strength. Sawa sawa. He is a very present help in times of trouble. All you need to know is that God is my refuge. Kimbilia kwake. Ule muda utakaochukua yeye yuwajua, lakini uhakika ni huu kwamba hatimaye asubuhi na mapema ushindi utakuwa ni hakika. He goes on to verse 7 where we get a refrain. This is what he says. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Ukiangalia hilo jina Bwana lote liko katika herufi kubwa, jina la Mungu la kimaagano. Sawa sawa. Hawa wametuzingira kweli. Tuko na maagano na Mungu wetu, na uhakika ni kwamba yuko nasi. Sawa sawa. Yuko nasi, na Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. It's a reminder to the opening confession of verse 1. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. You will still find this same in verse 11. Huh? Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. That God's covenant name means he has a covenant with his people. He will keep them safe. He is the Lord of hosts. Hilo la pili, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. He is the Lord of hosts. Tumezingirwa na wanajeshi wa taifa ambalo ni adui. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. We will not be moved. And you remember the story of Elijah and Elisha, right? No, was it Elisha and Gehazi? Right? Elisha na Gehazi, si ndio? Gehazi ametoka kwenda kujisaidia, anaona wuu wuu, akarudi mbio. Bwana, sisi stori yetu kuisha. Elisha alishtuka. Bwana, nakuomba mfungue macho. Ile nyimbo mapenda kuimba, nipe macho nione.
Bwana mfungue macho. Na alipofunguliwa, si Yesu aliuliza Petro, huku kupiga na kwa mimi nashindwa, niagize tu sahihi. Angalia malaika mmoja 185,000. Malaika mmoja, malaika 185,000. Sasa imagine aitishe legion. He is the Lord of hosts. But then he talks of him as the God of Jacob, that special relationship with his people. He is Emmanuel. Emmanuel, God with us. The question is, do you have the special relationship with Christ? Je, umiongoni mwa wale ambao wameteuliwa, umiongoni mwa wale ambao wamemwamini, wako na uhusiano spesheli naye? Jamaa wanasema sisi tunajua hili, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Do you have that special relationship with Christ? Have you come to believe in Christ? Can you say these words this afternoon? And then to the last section, verses 8 to 11. And this is what is happening here. It's an invitation. So it's an invitation to behold God's risen delivering might. Nasema come, come. Sawa, njooni. Yaani yale ambayo umetoka kuyaongea yanathibitishwa sasa, kwamba njooni mthibitishe kwamba yale ambayo tumesema tuko salama katika Mungu, njooni mujionee wenyewe. Na anasema njooni muyatazame matendo ya Bwana. Come see for yourselves. So a call goes out to come and look at the deeds of Israel's covenant God. But to whom is this call made? That's why he said, be careful now. When you get to verse 10 and you say, be still. What do you mean by that? What is this call all about? Nani ambaye anaitwa? Mstari wa 8 anaposema njoni, nani anayeitwa? Sasa nakuwasilishia kwako hili. Watu mara mbili wanaitwa. The enemy nations and those among God's people whose faith was wavering. Huu mwito ni kwa watu mara mbili. Yale mataifa ambayo yako kinyume na Mungu, ambao wamesimama kinyume na taifa la Israeli, na wale kati ya taifa la Israeli ambao imani yao imekuwa ikisuasua, wanatatizika, hawaelewi haya mambo yanakuwa kuwaje. But then what are these works of the Lord that people are invited now? Come, come and see for yourself. It's desolation, huh? Ni maangamizi. Soma nami mstari wa 8. Njooni muyatazame matendo ya Bwana. Bwana amefanya nini? Jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. The desolations. Kwa nini? Taifa lilikuwa limezungukwa watu 185,000. By asubuhi wame desolation. Bwana amefanya ukiwa. How God has delivered his people. But you know, this is not the first time that God is delivering the nation of Israel. God delivered them from Egypt, which was a prefigure of God's greater work at Calvary. Kumbuka Mungu alishawaokoa hili taifa kutoka utumwani Misri. Na hiyo ilikuwa ni taswira, ilikuwa yalengea ukombozi mkuu ambao utatekelezwa na Kristo pale msalabani. What God has done, verses 9, avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Amevikomesha vita, Hata mwisho wa dunia. Juzi nilikuwa naangalia news hapa kwa mchungaji, na wale jamaa huwa yuwaimbaimba, ni Fragrance ama ni Shalom, anasema hapendi huyo jamaa kuimba kwake. Sasa yule kuimba kwake ni mashairi, yeye amezoea kusikia babake akiimba. Sasa shangaa huyu jamaa yuimba nini? Lakini akawa yasema jamani, vita vinkoma kule, punguzeni bei ya mafuta, punguzeni, vita vinkwisha. Trump na wale wa Iran wameelewana. Twaitwa huu mwaliko ni njoni muone. Bwana amefanya nchi ukiwa, amekomesha vita. Ile amani na suluhu ambayo wanadamu wanaing'ang'ania wala hatuwezi ileta wenyewe, hatimaye Mungu ataileta amani ya kweli. Lakini haachii hapo. Maana unapokomesha vita, kwani wa Marekani sasa bado hawana manuclear bomb? Si ukisema wajaribu watakwambia jaribu uone. Angalia kile Mungu yuwafanya kuhusiana na hivyo the weapons. Yuwavunja uta, yuwakata mikuki, yuwachoma moto magari. Yaani sijavikomesha vita peke yake Punic. Hata hivyo vyombo vyenu, silaha zenu za vita nazimaliza kabisa. Tuone mtapigana na nini. Sasa ametumia mikuki na uta kwa sababu wakati huo hizo ndio silaha. Niko sure ingeandikwa leo ungeona nuclear bomb. Sawa sawa. Amevikomesha vita Bwana, na zile silaha za vita ameangamiza mpaka magari ya vita, the chariots, eh? Then now you come to your famous verse, be still. Who is to be still? What does it mean to be still? It says, be still and know that I am God. Now, most of the times we interpret this, Mama Terry, to mean sit in a contemplative mode. Kaa katika hali ya kutafakari and know that I am God. No, that's a good thing to do. It's the right thing to do. Not only good, it's the right thing to do. Not in this context. What God is saying here is desist. Achana na hiyo fujo yako. Nyinyi maadui, achaneni na hiyo fujo yenu. Be still. Sawa sawa. Cease from your fighting. This is God speaking now. Cease. He's not saying sit down and contemplate how good I am. No, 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 no. Cease. So he's calling both friends and foes to stop and acknowledge that he is God for who he is. He reigns supreme above all the earth. So it's not a call for a quiet reflection at a retreat. No. Rather, it's a summons to hostile forces to abandon their futile attempts to fight against God and his people. Wale mataifa, Senakeribu na wenzako, Bwana Mungu yuwasema acha hiyo kazi. Sawa sawa. Tulia. Achana. Stop. In fact, the best way to put it is shut up. Nyamaza. You'll see this in Psalms 2. Let me go there quickly. Psalms 2. Look at what God says. Lugha ni ile ile. Angalia Zaburi ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao, yani hawataki Mungu awatawale hao, na kuzitupia mbali nasi kamba zao. As they are doing this, huh?
Wao wanafanya ni wafalme wa dunia, huko duniani wanafanya hayo. Look at the contrast. Verses 4. Yeye aketie mbinguni anacheka. Sawa. Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Angalia mstari wa 6. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. He's not moved. That's why he's saying cease. Because eventually ni wewe ndo wajiweka katika tabu. So be still, know that I am God doesn't mean contemplate on this. Do that. It's healthy. It's good. It's right. Here, it's a sermon. Kwa wale ambao ni maadui, stop, cease. Sawa sawa. Wale ambao ni maadui Mungu, and then to his people now. You are here, if you're not saved, you are God's enemy. Uko hapa hujaokoka, wewe ni adui wa Mungu. Zaburi ya 7, Zaburi ya 5, utawake ashainua yeye. Tayari kudili na wewe, kukuangamiza. Anasema cease, eh? Stop, desist from all this. But then to his people, wale ambao wako hapa mchana wa leo wanasema tumeokoka. What is God saying? Philippians 4:6, do not be anxious. Wakati mambo hayaendi kama unavyotarajia, usikuwe ule mtu wa kubabaishwa babaishwa haraka. Do not be anxious about anything. But in everything, prayer, supplication, with thanksgiving, let your request may be made known unto God. But my question is, when we are going through hard times, do we even remember this? Or we just close our Bibles and forget about God? When we are faced with financial challenges, when we are faced with marital problems, pale kazini wasumbuka, biashara haiendi, do you even remember that God said, do not be anxious? Where do umeambiwa tulia? Because hatimaye ukisoma mstari ule wa 6 wa Zaburi 46, mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki. Mungu alifanya nini? Kwani alianza kuandaa malaika akasema, wewe tuko na vita, twendeni? Alitoa sauti yake, kama aliposema na iwe nuru na kukawa nuru, hivyo hivyo alitoa sauti yake na nchi ikayeyuka. Yaani hana muda. Ndio maana yake tumesoma Zaburi ya 2, amekaa kule juu yuacheka. Nyinyi mwaghadhibika huko chini, niko mahali hamfiki. Sasa nyinyi ghadhibikeni, mimi nishachukua mfalme, nimemweka, nimemchagua, ni yeye Kristo. You are an enemy of God, you've not come to salvation. Cease, desist from all this. Put your faith in Christ. God has already chosen. It's him. Look, kuna jina hapa tumesema limeandikwa katika herufi kubwa, Bwana. Jina la Mungu la kimaagano. Yuko na watu wake. Hata mchana wa leo twakuwasilishia kwamba yuko mtu Mungu ambaye alimchagua ni Kristo, na kwamba kupitia yeye ndio uokovu wa wanadamu upatikane. Kwa nini unataka kujaribu kupata wokovu kwa njia nyingine yote? Cease. Stop. It's only by Christ. But you are here, you're saved. Things are not going your way. Mambo hayaendi vile. Do not be anxious. Don't be anxious. Tumesomewa Petro wa kwanza 5 kuanzia 6. Hata kwa nimekaa pale najiuliza, mchungaji umepitia sehemu gani? Maana hivyo vifungu ulikuwa mwenyewe shaviweka. Sasa kama uendelee uchanganye. Tumesomewa Petro wa kwanza, mtwikeni Bwana fedheha zenu. We have a problem of complaining more than we even talk to God about our issues. Do we go before God and lay bare? God, this is what I'm facing. Please help. Alafu uone kama hutatamka kama vile wanavyotamka hao. But then he continues, he says, Mimi ni Mungu. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. I will be praised, I will be magnified. So cease. Why? Eventually, I will be glorified in the nations. I will be glorified in the earth. Is this not what Paul says in Philippians? Is it here too? That God has given a name. God alipomfufua, sio? Amemkweza, amemweka juu kwamba hatimaye kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Kristo ni Bwana. He will be exalted. Now, how he's going to be exalted depends. No, it doesn't even depend. How he's going to be exalted. Whether you like it or not, he's going to be exalted. In which way in your life? Which way is he going to be exalted? Because either you're going to spend eternity with him, he is exalted, or you will spend eternity in hell and God will still be exalted. You and I cannot stop that. He is God. And he closes verses 11. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. You who say you are a believer, do you trust in God? Ama tuamwamini Mungu tu wakati mambo yako shwari, mambo yako salama, mambo yanaenda vyema, hapo ndio Mungu ni Mungu. Shida zikiwa nyingi, twasahau wamesema twaweza kukaribia kiti cha neema, tupate rehema na neema wakati wa uhitaji. I'm asking you who claims to be a believer, have you found that tranquility and peace in God? That even in the midst of chaos and trouble and confusion, ama shida zikizidi kidogo kanisani hakufai tena. Tabu zikizidi kidogo, wapendwa, mimi niombeeni, niko huku nyumbani. Ni katika ushirika kama hivi wapendwa ndio twajengeka. Ni katika ushirika kama hivi, ukitoweka huu ushirika utajengeka wapi? Na nimeanza nikikuonyesha kwamba ni kweli tuko katika ulimwengu ambao umeanguka. Tabu ziko, shida ziko, lakini ukiwa wakimbia ushirika utapataje kujengeka, Mama Abraham? Be still and know that I am God. Do not be anxious. Trust, have faith in God. But if you are God's enemy, cease, stop. Trust in Christ now. He still has his hands wide open, saying, you can come, come. Come to me, all ye who labor and are heavy laden. I will give you rest. So basi tutamke tu pamoja na mhubiri huyu, mzaburi huyu ambaye anasema Mungu kwetu ni kimbilio. Mungu kwetu ni kimbilio na ni nguvu. I pray that that becomes your experience, that becomes what you see even in the midst of all your challenges and troubles, that God is your refuge and your strength, a very present help in times of trouble. Tuamini na tuombe. Now, dear Lord, we thank you that even this afternoon you've been pleased to remind us of these very truths, that you are our refuge, you are our strength, a very present help in times of trouble. In many ways, Lord, we are faced with challenges. We are very quick to forget the truth of your word. Forgive us, Lord, this afternoon. And so we ask that you be gracious. Those who amongst us have come to salvation by you drawing them to your Son, Jesus.
Lord, as they face the troubles and the challenges of life, remind them of these truths, that you, God, are our refuge. You're a present help in times of trouble. You are our strength. Just like you said to Abraham, I am your shield and your great reward. Remind us of these truths, O Lord. Remind us. Those amongst us who have not come to salvation, we pray and we plead and we ask you, Lord, allow your Spirit to work through your word. Stop them, Lord, from all these tryings that they are doing against you. Let your majesty and your glory and your holiness and your wrath and your love and your righteousness be evident to them, and draw them to yourself for your glory, for your honor, and for our good. And so, Lord, we plead with you that you help us now, even as we come to the close of this, that you will remind us of these truths every single day for your glory and for our good. In Christ Jesus' name we pray, trusting and believing. Mungu awabariki wale wanatufuata katika mtandao. Mungu awabariki sana.